Vitu ambavyo mimi huwa navipenda sana ni kuchat na wale wana ambao nahisi kwangu wanaweza wakawa wazuri zaidi. So na wewe ukitaka nafasi ya kuchat na mimi ni sehemu moja tu ambayo unaweza kudondoka ni kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv, alafu tukapiga story mingi sana kuhusiana na mchezo wa basketball, lakini tukapiga story nyingi sana kuhusiana na SPRITE BBALL Kings kwa mwaka wa 2018. This is your boy King Shuo, Mr. SMC, the Swag Control himself, mkali ambaye nakupa nafasi ya kuenjoy zaidi SPRITE BBALL Kings kwa mwaka 2018. Mastori yote nakuwa nabonga na wewe kupitia tinga namba moja kwa vijana, namaanisha EATV. So unajua vizuri kwamba kila siku naendelea kuambia kwamba SPRITE BBALL Kings imeletwa na Sprite, EATV, EA Radio, na sehemu pekee ambayo wewe unatakiwa uenjoy kwa kula msosi wako ni kuchukua kinywaji bora zaidi ambacho ni baridi, ambacho ni Sprite, alafu kanywa ukajisikia vizuri zaidi. Lakini kama unajisikia kiu, wewe fanya kitu kimoja tu, time yoyote ile chukua Sprite. Hata kama unajisikia njaa pia unaweza kuchukua Sprite na ukajisikia vizuri sana. Of course, kitu ambacho nakipenda sana kuna SPRITE BBALL Kings ni kitu kizuri sana pale ambapo tunakuwa naenda kutembelea timu ambazo zilishiriki kwenye SPRITE BBALL Kings kwa mwaka wa 2018. Na unajua vizuri tukitembelea timu huwa tunasikia vitu ambavyo wao wanavizungumza, vile ambavyo walienjoy mchezo, ugumu wa kuna mchezo ulikuwa wapi. So wiki hii tumedondoka mpaka External na kutembelea timu ambayo inatokea pale pale External ambayo inajulikana kwa jina la External Heroes. Ilionyesha kiwango kikubwa sana na inawezekana kama ingekuwa sio time tu ingefika mbali zaidi, ingawa ilishia kwenye hatua ya mchujo kwa pointi hizo mbili tu ambazo zilikuwa zimepitwa na ikaifanya timu hiyo kuto kufuzu kuendelea mbele, lakini wanayo mengi mazuri ambayo tulipiga nao story, so twenzetu tukapiga nao story zaidi tujue kile ambacho wanakizungumza, lakini vile ambavyo wanaishukuru SPRITE BBALL Kings kwa kuja kwa mwaka 2017 2018.
Kwa majina naitwa Hilary Nchimbi, mimi ni katibu wa timu ya External Heroes. Timu ya External Heroes ina historia ndefu au imeanza nyuma, niseme imeanza nyuma sana, kwa maana kwamba imeanza tokea miaka 2000 mwanzoni au kabla. Timu ilikuwa haijaanza kuchezea hapa, ilianza kuchezea uwanja ambao uko hapo maeneo ya shuleni kwenye vumbi, ambapo watu walianza kucheza kwa goli moja ambayo walikuwa wamefunga kwenye mwembe. Baada hapo wakatoka wakatengeneza goli moja, wakawa wanatengeneza kucheza kwenye vumbi. Baada hapo ikaenda ikaenda, lakini kutokana na kwamba na jinsi inavyozidi kwenda ni kwamba ikawa kama imepotea fulani, lakini timu ikawa bado ipo, kwa sababu kama unavyotuona wengine tunaondoka. Kwa hiyo tukawa tuna wazo kwamba kama sisi tunaondoka, lazima wapo wengine ambao mchezo wataucheza. Haimaanishi kwamba tutacheza sisi kila siku. Kuna wakati itafika itabidi vijana wengine nao wachukue nafasi na maana wacheze. Ndio wazo likaanzia, ndio pale ikaja tena External Heroes. Kwa hiyo External Heroes imeanza tokea zamani, kwa maana tokea miaka ya mwanzoni, miaka 2000 mpaka sasa hivi.
Kwa jina naitwa Eric Mirambo, ni kiongozi wa mazoezi wa timu ya External Heroes inayotoka maeneo ya External huku Ubungo. Sisi ni timu inayoshiriki ligi ya Division 1 ambao tunapambania nafasi ya kwenda RBA msimu ujao. External Heroes ni muunganiko wa vijana wote wanaotoka maeneo ya Tabata, Mabibo, maeneo ya Makuburi, maeneo ya Mabibo Hostel, maeneo ya Riverside na pia Ubungo. Kwa hiyo kama vijana tumeona ni jambo jema tukakusanyika ili tukuze mchezo wa basketball Dar es Salaam pamoja na Tanzania. Lakini pia katika kuendelea kwetu kushiriki ligi ya Division 1, sisi pia tulikuwa ni washiriki katika ligi inayoendelea sasa hivi hapa Dar es Salaam, ligi ya SPRITE BBALL Kings ambayo inadhaminiwa na Sprite na pia East Africa Television.
Kwenye ligi hiyo sisi tulikuwa washiriki kwa kuingiza timu mbili. Timu ya tulikuwa tunaita timu A ambayo ni External Heroes yenyewe, lakini timu B ambayo ilikuwa na vijana wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kushuka chini, hii tuliita ni Magic. Kwa hiyo hizi timu zote mbili tuliingiza kwenye mashindano haya ya SPRITE BBALL Kings.
George Andrew Madaa ni mchezaji wa External Heroes, nacheza position namba 1 ambayo ni point guard, lakini pia nacheza kama namba 2 kama shooting guard. Nilijiunga na External Heroes kuwa ni miaka miwili iliyopita, ambapo nilikuja uwanjani hapa, nilielekezwa, nikafika nikakuta timu, then nikawa nimejiunga katika timu hii.
Yeah. Mimi naitwa Emmanuel Muhua, ni mchezaji wa External Heroes. Nacheza kama center na wakati mwingine kama power forward na small forward. Niko na timu ya External Heroes toka mwaka 2008. Nilikuwa niko shuleni wakati najiunga na hii timu. Na sababu kubwa ni timu ya nyumbani, ni maeneo haya tunaishi, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu mimi kujiunga nayo. Kwa hiyo toka 2008 tuko hapa, tunakuwa na timu, wachezaji wanakuwa, sisi wenyewe tunakuwa kimchezo, kiumri. Mpaka sasa tunashukuru Mungu, timu ina progress, tunaona tunaelekea sehemu nzuri zaidi. Naona timu yangu inafika level nzuri na itaelekea pazuri miaka ya karibuni. Baada ya miaka michache nadhani tutakuwa pazuri sana. Tuko kwenye mashindano sasa hivi, tunafanya vizuri, tunashukuru Mungu, tunaomba mashindano yaende sawa. Hopefully tutakuwa RBA next season.
So far ushiriki wetu ambao tuko nao mpaka sasa ni Division 1 ambayo ni Elimination League. Tunapambania nafasi ya kwenda RBA. Lakini lengo letu kubwa sio kuingia RBA, lengo letu kubwa ni vijana kwanza kupata experience ya mchezo huu wa kikapu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba timu yetu ni changa na ndio inaanza, tumejitahidi kukusanya vijana wachache, lakini pia vijana ambao bado hawajapata experience ya kucheza na timu kubwa za Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeona bora tuingie kwenye hii ligi ya Division 1 ili vijana wapate kwanza experience ya kushiriki mchezo wa basketball kwenye ligi ya Division 1, ili pia tutakapoingia kwenye ligi ya RBA tukalete ushindani kwa timu kubwa ambazo ziko kileleni kwa sasa.
Ushiriki wetu wa mashindano kwa kweli tumeanza msimu wa mwaka huu wa Division 1 RBA Division 1. Timu ndio imeingia na so far tunaendelea vizuri. Tumecheza mechi karibuni 9 kama sikosei, 9 11 mpaka sasa hivi. Tumeshinda kama 7 au 6 sikosei, nyingine tumefungwa. Lakini ushiriki ni mzuri kwa sababu ni mwanzo tumeanza, kwa hiyo tunapata ile uzoefu wa ligi.
Nikizungumzia mashindano ya SPRITE BBALL Kings, mimi kama mchezaji wa kikapu wa muda mrefu nimependa sana mashindano haya kwa sababu yameanza mashindano haya yameleta hari kwa vijana, vijana wamekuwa na hari ya kushiriki kwenye mchezo wa basketball, na pia mashindano haya yamekuja yameokoa vijana wengi sana ambao walikuwa wanachukulia kama mchezo wa basketball sio mchezo wa kushiriki, ni mchezo wa watu ambao labda kidogo ni mabrazameni, kidogo ni mabisho, lakini vijana wengi wameona kwamba huu mchezo sasa wanaweza wakashiriki na pia wakajipatia kipato, kwa sababu Sprite wameungana na East Africa kuleta mashindano ambayo yanamnyanyua kijana ambaye yuko mtaani kwa sasa, hana shughuli ya kufanya, akafanya mazoezi, lakini pia anapata hela ya kujikimu kimaisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 East Africa pamoja na Sprite kwa kuleta mashindano haya. Mashindano ni mazuri, hata sasa hivi vijana wadogo ambao tuko nao wakiaga majumbani kwamba mzazi sasa anaenda kushiriki kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya SPRITE BBALL Kings, hata mzazi anakuwa anamuelewa kwa sababu haya mashindano yanatambulika Tanzania nzima, lakini pia yanatambulika Dar es Salaam ambako ndo mashindano haya yanaendelea. Lakini nitoe wito mmoja kwa Sprite pia East Africa TV. Haya mashindano yangeenda na mkoani pia, kwa Sababu vijana mkoani wanatamani mashindano haya yawepo kule. Wanaweza baadhi wakaja kushiriki, lakini gharama ya nauli kwao inakuwa nyingi. Kwa hiyo tukiwa na division mbalimbali, division labda tuseme Tanga, Arusha, Mbeya, mashindano ya Sprite BBall Kings yakiendelea kwenye mikoa mbalimbali, hakika tutaona vipaji vya kikapu ambavyo vinatoka mikoani.
BBall Kings tumeanza kushiriki tokea msimu wa mwaka 2017 ambapo ndio kwa kwanza ilianzishwa, na kikubwa ilikuwa ni mseme zawadi ambayo ilifanya watu wavutike, watu wakaamua kushiriki, na katika ushiriki ule hatukuweza kufanikiwa kusonga, tulitoka katika hatua ya mwanzo, hatua ya mwanzo ile ya mtoano ya mwanzo tulitoka, na mwaka jana tukashiriki tena pia, kwa sababu tulipata ile bahati ya kwamba timu ambazo zimeshiriki mwaka jana basi hazina haja kujiandikisha tena au kupitisha mchujo, kwa hiyo tukawa tumepita moja kwa moja. Na mwaka huu tena tukashiriki, lakini kwa bahati mbaya tukatoka katika hatua za awali, hatua za mtoano zile zile. Kwa hiyo tunategemea kama mwakani tena mashindano yataanza, tutashiriki tena pia kama vigezo ni vile vile.
Mashindano ya Sprite BBall Kings ni mazuri na ushindani uko vizuri sana kwa sababu wachezaji wanaoshiriki ni karibu wachezaji wote wanaocheza kikapu Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ambaye yote anapata wakati wa kucheza, wakati wa mashindano wanacheza, haijalishi yuko kwenye ligi ama anafanya nini. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana. Na format ya mashindano pengine yanasababisha watu wengi kutoka mapema. Nakumbuka season iliyopita tulitoka siku ya kwanza mchujo kabisa. Lakini naamini katika game nzuri zilizochezwa kwenye mashindano ile siku ya kwanza na game yetu ilikuwa ni nzuri sana. Tulikutana na watu ambao pia wanafanya vizuri. Kwa hiyo scores zilikuwa ndogo, na ili advance siku ya kwanza lazima utengeneze tofauti kubwa sana ya scores. Kwa hiyo hicho kigezo peke yake kilisababisha timu nyingi zitoke. Alafu pia kulikuwa na kitu kama walkovers. Watu wengi walipita kwa njia ya walkover. Watu ambao walishindana mara ya kwanza kuweza kupata nafasi, kwa sababu watu waliopata walkover walikuwa na pointi nyingi kushinda ambao walishinda kwenye game ambazo zilichezwa. Msimu uliofuata naona hilo lilifanywa kazi, walkovers zilikuwa hazipo tena. Kwa hiyo ikabaki tofauti ya vikapu ndio ilikuwa inampeleka mtu stage inayofuatia. Lakini still ushindano ulikuwa mkubwa, kwa hiyo timu nzuri chache zilizopata nafasi zilienda na wengine walitoka. Kwa hiyo naona mashindano ni mazuri, na kama yatafanywa marekebisho baadhi ya vitu vidogodogo kama hivyo, kuangalia quality ya timu ambazo zinashiriki, nani kamtoa nani na ambao walishinda walikuwa na uwezo gani, maybe shindano litakuwa zuri zaidi. Wachezaji ni wengi sana, siwezi nikamtaja mmoja mmoja. Ni wengi wananivutia, wengi sana tumeshindana nao. Washindi wa obvious washindi walikuwa ni wazuri. Watu waliocheza nao finali pia almost squad zao zote zilikuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni wachezaji wengi walinivutia.
Mashindano ni mazuri na mashindano ni mazuri kama nilivyosema, na zawadi ni nzuri. Kikubwa katika mashindano ni kweli watu kuwa serious, kwa maana kweli kujipanga, kwa sababu kila mtu amejipanga kwa ajili ya kuitafuta ile hela. Kwa hiyo kwa yale mashindano, kikubwa naweza kusema kama yanaanzishwa kweli watu wajipange, usaili ufanyike vizuri, watu wafanye mazoezi. Kwa tatizo watu tunachukulia kwamba ni kama mashindano mengine madogo. Kwa hiyo unakuta wale ambao wako wamejipanga kweli kimazoezi na kimchezo, mwisho wa siku ndo wanachukua ile nini ubingwa wale shindano.
Okay, asante sana kwa comment yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/eatv.tv. Asante sana kama umefanya kitu kimoja tu kuchukua Sprite na ukanywa ukajisikia vizuri zaidi. So mimi mwenyewe naendelea kujisikia vizuri na kujisikia sawa zaidi kwa kunywa Sprite. So Sprite, EATV, EA Radio ndio ambao wanakuletea Sprite BBall Kings na vile ambavyo unakuwa una enjoy kuangalia kupitia Tinga namba moja kwa vijana EATV. Tulikuwa tunaangalia kile ambacho wamekizungumza na maanisha timu ya External. Sasa hivi tuanze tu break, tukirudi tutaangalia vile ambavyo wamezungumza more na more zaidi.
Vitu ambavyo timu nyingi zinakuwa zina enjoy ambazo ziliingia kwenye Sprite BBALL Kings kwa mwaka 2018, hata kama zilikosa mtonyo, ni ile experience ambayo wanakuwa wanaipata wakiwa wanacheza mashindano hayo. Yani kuna vitu vizuri zaidi ambavyo wanakuwa wanajifunza zaidi na wanakuwa na gain zaidi kwa sababu wanakutana timu mbalimbali, so hata viwango pia wao vinakuwa vinapanda. So hapa External wanatuambia vile ambavyo wamepata experience kwenye Sprite BBALL Kings kwa mwaka 2018, lakini pia wamezungumza vile ambavyo tournament ilivyowafanya wakawa wakubwa zaidi kutoka vile ambavyo walikuwa before na mpaka sasa vile ambavyo walivyo.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye career ya basketball nyingi sana ni accessories za basketball. Tuna vijana wengi ambao hawajaanza kufanya kazi, vijana wengi ambao hawajaanza kujitegemea. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mazoezi, sisi kama kaka zao, sisi kama management ya timu tunakuwa na wakati mgumu wa kujitahidi kuweza kununulia kila mmoja accessory ya mazoezi. Huwezi kumpa kila mtu, lakini unajitahidi kwa nafasi unayoweza. Mimi nikiwa na raba mbili nitashare na mwenzangu, nikiwa na jezi mbili nitashare na mwenzangu. Lakini changamoto kubwa ambayo tuko nayo sana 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 ni accessories za basketball, kwa sababu bila accessories mtu hawezi kushiriki michezo. Nikisema accessories nazungumzia sneakers za basketball, jezi, vifaa kama tooth protector na vitu vingine kama hivyo.
Changamoto kubwa kwenye swala la mchezo, nadhani tu ni kama unavyoona viwanja vyetu vinakuwa sio standard sana. Wakati mwingine unaweza ukaanguka, ukiangalia kama viwanja hivi ukipata jeraha basi hapa unaweza ukajikuta umeumia na matibabu kidogo unaweza akawa ni magumu, kwa sababu tunavyocheza sisi inakuwa hamna labda kusema udhamini au kunakuwa hakuna labda kama first aid kit inakuwa hatuna. Kwa hiyo ukiumia changamoto inakuwa ni kubwa sana hasa kwenye swala la matibabu.
Kwa swala la viwanja kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Ukiangalia hata court tunayotumia hii sio public court, ni court ya watu wanaimiliki. Hakuna viwanja vya basket ambavyo vinamilikiwa na vimetengenezwa na serikali yetu ama namna hiyo. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa watu kupata nafasi za kucheza. Vifaa pia ni hali, ni vigumu, wachezaji wengi wana struggle kupata vifaa. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Watu walio kwenye nafasi, watu wanaopenda michezo, hii ni sehemu ya kuwekeza. Vijana wanapenda michezo, wanajituma, wanafanya vizuri. Ingekuwa vizuri kama vitu kama hivi vinatokea, watu wanajenga courts sehemu za jumuiya za watu, kwa sababu ndio mchezo unakochezwa, watu wanadhamini mchezo, wanatoa vifaa, ingependeza zaidi.
Kwanza kabisa tuwe na ligi ambayo inasimamia mchezo huu kiukamilifu. Tuwe na kamati ambayo inasimamia mchezo huu kiukamilifu. Sio kwamba hatuna, tunayo na inasimamia na imekuwa na viongozi imara sana kama mwenyekiti wa basketball sasa hivi na viongozi wengine, nikimzungumzia kiongozi mmoja ambaye namfahamu ambaye ni kaka wangu wa karibu pia, Daniel Kapongo. Yeye na viongozi wenzake wamekuwa na moyo wa kuendeleza basketball, lakini wao kama wao, au ningeomba pamoja na wadhamini mbalimbali wakajitokeze. Kama East Africa Television, Sprite wameanza, naomba na wengine wakajitokeze kupata kudhamini hawa vijana wadogo ambao wanaanza kwenye mchezo wa kikapu. Sisi tunatarajia kufanya mengi kwenye basketball, lakini hatutaweza kwa sababu tuna vijana wengi ambao hawajajitegemea bado. Kwa hiyo tukipata wadhamini, tukipata kamati ambayo inajali mchezo wa basketball, na uhakika tutasonga mbele.
Wito wangu kwa uongozi na kwa wadau wote wa mchezo wa kikapu, mchezo wa kikapu Tanzania unazidi kukua. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi, ningependa kuomba wazidi kuongeza mashindano mengi, au mashindano haya basi yawe yanakuwepo mara kwa mara, hata kama ni mara mbili kwa mwaka, kwa sababu unaona kabisa upinzani na wazidi kuibua vipaji vipya, kwa sababu watu wanakuja. Ukiangalia Bibo, ukiangalia kama Bibo Kings inakuwa inahitaji timu ina watu 10. Kwa hiyo ukiona kwa watu 10 unajua kuna uwezekano wa kuwa na timu nyingi, kwa sababu kama timu moja kama kwetu tunaweza tukatoa timu mbili mpaka timu tatu. Kwa hiyo kunakuwa kuna uwezekano wa kuongeza vipaji vingi. Kwa hiyo Wito wangu kwa viongozi wa mpira wa kikapu ni kwamba waendelee kuongeza mashindano mengi zaidi. Neno langu kubwa ni kwamba kwa mashindano kama haya au kwa michezo kama mpira wa kikapu ambao ni mchezo ambao unazidi kukua, ni vizuri kuendelea kuutangaza zaidi. Ukiangalia kwa kama Sprite, ukiangalia kwa East Africa kama hivi imekuja hapa uwanjani, tunafanya vitu kama hivi inaenda kwa watu wengi zaidi. Hii inaweza ikatoa hamasa kwa watu wengi zaidi huko nje wakazidi kushiriki michezo hii na wakazidi kuja uwanjani.
Hopefully utakuwa umepita kupitia website yetu ambayo ni www.eatv.tv/bball na umeona vile ambavyo vina happen. Kuna Sprite BBALL Kings kuanzia 2017, 2018, lakini pia nimejisikia vizuri zaidi kwa comment yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/eatv.tv. Yeah. Napata kigugumizi kwa sababu nimekunywa Sprite moja tu. So na wewe inabidi uendelee kujisikia sawa zaidi kwa kufanya kitu kizuri, kunywa Sprite yako ili uendelee kuenjoy zaidi. Na hii ilikuwa ni Sprite BBALL Kings 2018. Yapo mazuri zaidi ambayo utaendelea kuenjoy kwenye show. Wewe kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kuendelea kuangalia EATV, lakini pia kunywa Sprite ili uenjoy na uwe mkubwa zaidi kuna kile ambacho unakiamini, kama ni mchezo, unajua zile, kama unataka kufanya kitu chochote basi kunywa Sprite ili uwe na confidence ya kutosha. Mimi naitwa King Sure, Mr. SMC, the Swag Controller himself. Unaweza kunifuata kupitia account yangu ya Instagram @kingsure1, N K I N G S U R E, alafu namba moko ikawa sawa. Ahadi yetu kila siku ni kucheza mchezo wa basketball, lakini kufanya mchezo wa basketball kuwa mkubwa zaidi. Ndio maana tunasema as Sprite BBALL Kings, we talk basketball and we play basketball. Kumbe tunaongea kuhusu basket. So kwa nini tusiendelee kuongea? Kwa leo tumemalizia hapa.